My name is Abraham Maina. I'm from Laikipia, Laikipia East, and I'm a graduate of Kenyatta University.
Maina amelazimika kuwa mchuuzi, ndoto yake ya kuwa mwalimu ikionekana kukatizwa na kile anachokitaja kuwa ushauri potovu kutoka kwa wahadhiri wake wa chuo kikuu cha Kenyatta, ambako alijiunga kusomea shahada ya ualimu katika somo la hisabati na jiografia. Maina alipasi kutoka kidato cha 4 na alama ya C+ mwaka 2002 na kukosa karo ya kujiunga na chuo kikuu, na Wasamaria wema walijitokeza kumlipia karo ili aweze kuinua familia yake kutoka kwa uchocholi, kwani wakati huo alikuwa akiuza kuni kujipatia riziki. Lakini sasa inaonekana miaka yake minne katika chuo kikuu alitupilia mbali baada ya kugundua kuwa shahada yake haiwezi kumpa ajira, kwani kulingana na mpangilio wa tume ya kuajiri walimu TSC alitarajiwa kusomea hisabati na jiografia iwapo alipata alama ya C+ kwenye masomo yale katika mtihani wake wa KCSE, ilhali yeye alipata alama ya B- kwenye hisabati na alama ya C katika jiografia. Ni alama ya C katika jiografia ambayo inaonekana kumletea tatizo.
The problem was why they allow me to go to university and to do the 4 years if I had not attained the C plus in one of the teaching subjects. That was the one of the mistake. Because it was not my mistake, because I was asked by questions by the professor and guided me what to do. Then when I came out from the university, why did they give me the TSC number if I have not qualified? So I have
Ilivyo sasa, japo shahada yake haiwezi kumpatia ajira katika shule za serikali, ingewezekana kutafuta ajira katika shule binafsi, ila hawezi kupata nambari ya usajili ya tume ya kuajiri walimu ambayo inahitajika.
To venture in the business, in hawking. It's so painful. Now I started moving here and there, making some things as you can see here. This is the scarf I make for myself to sell. I go to Kariokor here in Nairobi and I make the beads, I buy the beads. Then I go to Gikomba and I buy some of the stuff like this. Then I connect them. Then I start looking for the people because I have the family. The family is waiting for me. But the key point is I cannot just say that there is no job and I have the children, I have my wife there. I have to pay other bills in there.
Ni tatizo ambalo linaonekana kuwaathiri wengi haswa katika idara za elimu na matibabu, ambako shahada kadhaa zimetupiliwa mbali na kutajwa zisizo halali kwa kuwa mwanafunzi hakutimiza alama zilizotarajiwa katika masomo fulani kwenye mtihani wa KCSE.
I have met several of them, especially here in Murang'a. I met one of them in a certain hotel there. She used to work there and she was saying, "Oh, teacher, teacher, you are here, you are selling some other things." It was a very bad picture. Now to see the teacher is now selling other things and I'm selling now to my student who is employed. And still in Murang'a and also in Nairobi, I met my student also who was driving a good car. And I said, "Oh, teacher, come here, I give you a lift." So painful.
Damaris Kitavi, Undugu TV.